Wakikuja na rungu wakikupiga ile kichwa yako at least iwezi umia na mambo ingine ndani. Tafadhali vijana, lakini mkienda hivyo bado mkienda hivyo, haja moto walima tu, watakuwa wanalima tu hapo hapo tu, unalima unabaki. Sasa angalia, mtu ameamka asubuhi anaenda kutafutia familia yake chakula, anawekwa risasi. Hiyo nimemaliza nao. About Kenya economy imehepa imeenda China. Ya kwanza, my friend, hata kama wewe unataka kuchukua hii
Order, order, order. Huyu ni Mluhya wa Bungoma, hawezi kumaliza hiyo. Order, order.
Kwa nini Kenya tumekuwa shida ya USA na China? Okay, USA they are superpowers here duniani, tunajua, si ndio? Kuna kitu wanapatanga hapa Kenya, na vile China wamekuja, tunajua China wanaweza gundua watuelekeze, so wanasikia uchungu vile Ruto alifanya kupeleka huko. Kuna raw material USA uanga wanakuja wanabeba wanapeleka kule kutengeneza vitu tofauti tofauti. Kama ningekuwa the president of this Republic of Kenya, singeenda China, ningebaki tu USA na biashara iendelee, usikuwe na kile. Yeye alipewa pesa na akafanya kazi. Ni hayo tu, ni asanteni.
Mr. Speaker, leo niko hapa kukashifu ubinafsi. Wakati mtu anakimbilia mali fulani, ako na ubinafsi katika sekta fulani, anafukuza mwenzake, ndiyo yeye akaweza kuingia akafamia hiyo, na amekuja na familia yake, amekuja na marafiki wake. Bwana, tuko hapa kwa sababu ya kuendelea kwa uchumi ya nchi yetu. Hatuko hapa kwa sababu ni nani ndiye ataongoza hii Kenya. Hatuko hapa kwa sababu ni familia zetu ndio ziko hapa ndani. Tuko hapa kwa sababu ya vizazi ambazo zinakuja. Kila ambacho kinafanyika Kenya, mimi kama Mkenya mzalendo na kashifu wale vijana wanaenda maandamano wanarusha mawe. Tunakashifu vijana ambao wanaingia na mipini pale town. Tunakashifu wale polisi ambao wanapiga watu marisasi ndio tukaweze kupata uongozi. Hapana bwana, let me tell you guys that when you go in school, madaktari wao wanasema ya kwamba the blood of human being is made up of two things. It is made up of iron and plasma, that watery substance. The iron, that blood cell, platelets and the red blood cells, hizo ndio zinafanyia damu inakaa red. Lakini watu wote tuko na hiyo iron na tuko na hiyo plasma. Bwana, hakuna ukabila hapa. Mtu ambaye analeta ukabila anakufukuza hapa ama anakuambia mtu wetu wako hapa anapigwa, twende town tupigane. Hiyo ni kitu ambayo hatutaki bwana. This country Kenya is built on a sovereign state. Sovereign state inamaanisha ya kwamba mwananchi yuko na nguvu. Nataka viongozi wasikize wananchi ambao wanatoa ideas zao. Tuko hapa kwa sababu ya kujengana, tuko hapa kwa sababu ya kuangalia vile tutaendelea kimsingi. Leo hii Kenya yetu inaendelea kuteremka kwa sababu tunapigana. Hatutaki mtu wa Nyanza akuwe ndani ama hatutaki mtu wa Mount Kenya akuwe Nyanza. Ni siku gani mimi niliuliza watu ya kwamba mtu wa Pokomo, mtu wa kule Lamu, mtu wa kule Tana River atapata uongozi lini kama tunaenda hivyo? Bwana, tuko hapa kwa sababu ya maendeleo na tuko hapa kwa sababu ya kila mmoja apate representation in this government. Kukienda hivyo, tutafukuza watu wote ambao wako katika serikali na tupatie mtu wa Tana River akaweze kuongoza, kwa sababu hiyo ndio watu wataenda town kupiga mawe. Kama uko na umati, basi wache watu wako wakuje waende warushe mawe. Bwana, tuko hapa, tutakupeleka pale kama hauna kikundi kubwa, ndio usikuwa na sauti. Tunataka watu wa represent in a good way. Hatutaki watu ambao wanafinyilia wengine. Bwana, tunataka Kenya iendelee. Leo hii niliwaambia ya kwamba this country is of East Africa, na hatutaki wazungu waendelee kuvamia mambo yetu. Watu hao wazungu ndio wanataka sisi tupigane. Tuko hapa with sober minds ya kwamba Afrika inafaa, we have to decide on ourselves. We have to know what is right and what is wrong.
Na mimi nataka kuambia wazungu ya kwamba tutasimama na Waafrika wetu, liwe liwalo, tutasimama na Waafrika wetu. We are going to stand with our own. Fika bwana, fukuza hao watu wakora kabisa, waende. Tunataka hiyo bunge ikabadilishwe, wale watu wenye wanapiga kura kwa sababu ya vitu fulani fulani, tunataka kuwafukuza. Watu wapate masomo, wapate masomo, watu wapate barabara, watu wapate hospitali. Bwana, sorry, before I finish, last week nilikuwa katika makafani ya kule Kenyatta mochari. Bwana, wakati niliona hizo mili zimepangana, nilienda kutoa my relative. That is the time I realized that death is very painful. Kifo ni kichungu bwana. Wacha kupiga mtoto wa mtu risasi bwana. Hata kama wewe ni polisi, uko na mtoto wako, uko na mama yako, uko na baba yako, siku moja watapatikana bwana. Kila mmoja ni wa maana katika nchi. Watu wafike 2027 na hizo kura zihesabiwe. Asanteni.
Achani bonge history ya jana. Mimi jana nimeona mambo mob nikiwa hiyo town jana. Jana nimeona mambo mob yenye ilikuwa pale. Na wachana tuongee reality kitu yenye ilifanyika jana. Jana maandamano venye ilianza, ilianzia tukiwa nini? Moi Avenue. Tulianzia tukiwa Moi Avenue. But wakati wenye tulikuwa tunaanza maandamano yetu, wakati wenye tulikuwa tunaanza, kwanza tulikuwa wakati wa maombi, tulikuwa tunaomba. Tulikuwa tunaomba tukiambia Saja tu protect. Sio kila mtu alienda siaka yake. Hapo kila mtu alienda siaka yake yote. After kwenda siaka bado tukamedi tena. After kumedi tukarudi bado tena pale hivyo bado Moi Avenue. After venye tulirudi kayo nini Moi Avenue tena, after venye tulidismasiwa tukapelekwa kando kando, tukarudi tena pale hivyo bado. Tukarudi tukakuwa kimoja pale hivyo bado. Tukaamua ni one march, kumarch mpaka wapi? Central. Wenye tuliamua ni kwenda mpaka Central. Hata sijui ni nini ilitokea ati magusu wakatolewa sijui kutoka wapi sasa.
Walitolewa wa mojo.
Mimi nakuambia kenye ilifanyika hasa tukiwa Grove, asi Grove, tukiwa Uhuru Garden pale hivyo barabara ya Uhuru Highway. Mimi brother, wacha nikuambie, nyaunyo zilianza kutembea kutembea. Nyaunyo ilikuwa kumaliza nyaunyo. Nyaunyo zilikuwa zinatembea. Lakini wachana nimwambie sasa, walicheza game yao fine. Lakini hiyo Central tutafika. Hatutapangwa. Tunasema justice lazima ipatikane. Mulitupiga mkasema pangale, mapangale itakuwa bado ni mapangale. Tunaenda hizo mapangale bado. Wenye uliamua hiyo mapangale, tunakufa na hiyo mapangale bado. Na Sakaja tuliona msee mwenye ulikuwa unatumia msee mwenzako. Sakaja huyo kijana mwenye ulikuwa unatumia. Hata kuna haja tushinda tukimwongea juu kila mtu anamjua na tunamtafuta na tutammalo sisi. Tutamalo. Tutamumalo. Juu ile tabia yenye imefanywa jana town, ulibadilisha mgomo ya majenzi yenye ilikuwa vizuri. Mpaka Shakira sitasahau venye alitandikwa. Shakira venye alitandikwa na ndio ni kama alikuwa ndio the target. Shakira was the target because ndo alitandikwa manyaunyo nyingi sana. Mkafanya mpaka Shakira arudi nyumbani. Sijui mlikuwa mmeamua kumumaka ama ni nini. Lakini wachaneni waambie hizo nyaunyo zenye mlilipwa nazo na hiyo 200 hiyo ruabe ama venye ulikuwa unajengwa tenga moja. Hiyo tenga moja zenye mlikuwa mnajengwa mkiwa pale Uhuru Garden. Jua hiyo ndio maisha yako. Jua hiyo ndio maisha yako ya kujinini venye umeamua kuikulia hivyo. Because kijana, siku election utakuja bado upatiwe hii tenga moja urudishe hii gava. Bado utakuja upatiwe hii tenga moja. Na unaona venye inaangusha mraia. Wewe unaona venye mraia anaangushwa. Kama jana angalia mraia mwingine aliangushwa. Na blood moja iko imemalizika. Ile damu haijaacha kusumbua. Ingine ndio hiyo the same way imeangushwa. The same way ingine iliangushwa. Lakini ingekuwa sasa venye huyo msapere ndio ameangushwa hivyo, hakungekuwa mraia ati anatokea. Ndio huyo msapere.
Tuachaneni na mambo ya ukabila. Penye imefika hii Kenya ukabila iishe. Mimi ni Mkikuyu lakini inatokea juu ya Mjaka. Mimi ni Msapere na natokea juu ya Mjaka. Because kitu yenye sisi tulisema kama Gen Z, ukabila imeisha. Ukabila imeisha. Mtu aache kutuletea ukabila na leaderless. Juu sisi mpaka leaderless tulikuwa. Tuliamua kuwa mpaka leaderless. Tumeamua kuwa leaderless. Na mtu asikuja hapa ati kutupanga. Ati venye anatupanga anatuambia sijui venye anataka. Sisi si watu wa kupangwa maGen Z. Akina Shakila wachaneni kuwaambia ati hao ni maactivist wanalipwa kutoka ng'ambo. Walipwi. Akina Bill Mwangi walipwi. Hata hao ni kujitolea their own money. Wanajitolea kwa mfuko. Akina Bill Mwangi. Wajafika kulipwa venye mnaongea. Bill Mwangi ni pesa zao wanajitolea. Akina Shakira wana make daily, daily and daily. Mpaka watu waliamua kuprint hizo matshirt wenyewe kwa wenyewe. Lakini watu mlianza kuongea ati watu ni kulipwa wamelipwa hizo maandamano ya maGen Z. Hakuna mtu alikuwa amelipwa. Wenye walikuwa wamelipwa ni ya umaguni. Wakuja walibu biashara za watu na wakule kila mtu. Mimi tabia yenye niliona jana hata ikuwa kwa mpaka madamu anashikwa. Madamu alikuwa shikwa kia nguvu jana. Walikuwa wanataka kunyajisi madamu. Na mniambia ati hapo ni mapanga le na tunakufa na mapanga le. Wenye waliamua kutuletea mapanga le na tunakufa na mapanga le.
Mapanga leni? Mapanga.
Wenye hiyo design ndio tumeamua. Na wacha nikwambie Sakaja, kura zako jua za Kanairo zimeshazega. Wenye ulicheza hiyo game. Ulicheza hiyo game zego ukizeganga. Na mnazega na huyu mtu wako anaitwa Ruto. Hatuwanaku nyinyi wote. Na tunaamua 25 it will be Ruto to go. Sio ati ukae.
Atu? Atu?
Hatukunako.
Yaani wao mtambui.
Wachana nikwambia hatukunako Ruto. Utakuwa ukizega ukizeganga. Na umedigi hiyo story. Wacha tukwambie ukweli, umeshaidigi na venye ulituletea mapanga le na sisi tunakuja na mapanga le ukizeganga.
Umesikia?
Kenya ianze kama William Samoei Ruto. Huyu ndio rais tangu aanze kazi. Next year watu wanaanza campaign, tunaenda uchaguzi. Hajai enjoy hata hii uongozi. Wakati William Samoei Ruto alichaguliwa, maandamano ikakuwa na Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa anaongoza maandamano. After hiyo maGen Z wakaingilia. After hiyo Gachagua akakuwa impeached. After hii Gen Z tena wako kwa uwanja. William Samoei Ruto amewahi lala? Hajai lala. Ako na stress. Rais tuko nayo anakonda akinona, anakonda akinona. Sasa hii tukisema Mr. Speaker, tuseme ukweli. Penye Kenya iko sahihi, hakuna mwenye anapitia magumu kama William Samoei Ruto. Mbona mimi nasema hivyo rais? Na Raila Amolo Odinga ni ule mwenye alikuwa anaitanga maandamano, anangoja mwaka ishe ndiye tena aite ingine. Na hii opposition ya Gachagua ya kila siku maandamano, kila siku juu ya magari. Nashangaa na Gachagua anatoa pesa wapi? Unajua ile ya Raila ilikuwa inaitwa watu wanakaa hata mwaka mbili tena iitwe. Lakini Gachagua kwa kila siku, hata leo, hata jana, hata juzi, yeye maandamano yake ni kila siku. Unajua hata rais mwenyewe anashangaa. Hata rais mwenyewe anashangaa na Gachagua. Na ukiangalia opposition sahihi, Mr. Speaker, mwenye wako opposition, tukianza na Gachagua viongozi. Natembeya leo ameandika watu wangapi? Gachagua opposition alianza na DO akakuwa askari. Si ni ukweli? Which means Gachagua anajua kila kitu kulingana na hizi ikiwe risasi ikiwe nini, Gachagua ako sawa kwa security. Na niliona Gachagua amesema 5 akiwa na bunduki Gachagua. Yeye mwenyewe ndiye alisema. Enda kwa Natembeya. Ako opposition. Si Natembeya alikuwa askari. Natembeya amejua kila kitu. Kuna yani hakuna kazi ngumu. Mimi nasema hivi. Na mimi kitu sijui. Bali wanajua kila kitu kulingana na safety. Watu wa opposition wanajua kila kitu kulingana na safety. Kwa sasa hivi sasa bado hatujui vijana wetu wanauawa na opposition ama wanauawa na askari. Jua watu wote wanajua kutumia risasi. Hao watu wote wanaandika vijana yao kazi. Mimi kitu naambia hii watu hivi. Kusema tu ukweli. Watu wa Nyanza, sisi kama Wajaluo tunasema tunaenjoy hii serikali. Na tuenjoy serikali. Tusemane ukweli.
Sisi ndio tunaenjoy serikali na one month ago MP yetu amepigwa na bunduki. Ong'ondo Were ameuawa. Na mnasema mnaenjoy serikali. Mnaenjoy serikali na anachukua hapo unapiga ukuta. Yaani amegeuka usiku wa manane hapo sasa hivi. Huyu ni kijana yetu. 2 weeks hajazikwa. Na tunasema tunaenjoy serikali. Tunaenjoy serikali jana. Kijana yetu amepigwa wapi? Risasi opposition. Mimi naona tusiuawe hivi. Wakati tulikuwa opposition, wala hatukuwa tunauawa hivi. Na ukitaka kujua hii, tulikuwa tunaenjoy serikali. Mnasema mnaenjoy serikali. Sisi tunaandikwa tukitolewa. Tunaandikwa tukivutwa. So mimi sasa speaker, mimi nasema hii. Mimi naomba majamaa. Najua kwenu kwa barabara, juu mimi pia najua, mimi sasa speaker nasikia siasa inapiga. Natetea serikali kidogo lakini niko opposition. So mimi mingi naye mingi niko opposition. Serikali tu ni ile tu ya kulinda maisha yangu. Unaona? Lakini kura yangu ndani ya opposition si solution. Solution ni tungoje 2027 tupigie mtu wetu kura mwenye tunataka na Ruto akuwe one term president kwa amani. Kwa amani. Lakini kama maybe wewe unapewa kitu kidogo, uende kwa barabara juu ya 500, uende ukufe juu ya 500, wachana nayo. Risasi iko. Tumeona wanapiga. Wewe jipeleke kwa barabara juu ya 500. Wewe ngoja, tumebaki na miaka moja. Kama hutaki Ruto, pigia mwenye anataka kura aende nyumbani. Asante sana Mr. Speaker, God bless you.
Natoka Siaya County, Mr. Speaker. 2027 niko na kazi rahisi sana. Oburu amechoka na amesema ni amekubali niingie tu hapo. So Mr. Speaker, nataka kuenda kwa mada direct. Mimi mwenyewe nilisemanga heri hata nibaki peke yangu kwa hii dunia, lakini nitabaki na ukweli. Nitabaki na ukweli, Mr. Speaker. Mr. Speaker, point number one. Point number one, Ruto kama president, yeye amefail. Asha fail. Kwa sababu hakuna venye unaweza niambia mtu anapigwa risasi point blank daytime, then nothing is being done about it. Hakuna kitu inafanywa kuhusu hiyo jambo. Ule mtu alipigwa risasi daytime na mimi vitu nimesemanga ndio hii vitu inafanyikanga. Polisi mwenye alimpiga risasi mnajua ni kabila gani? Na nilisema hapa, hao ndio watu wanatumiwanga kutumaliza sisi. Wenye walioda Albert kuchukuliwa from Homa Bay to Nairobi, mnajua ni kabila gani? Na mimi hii ndio kitu nawaambia, hakuna venye munasema 10 bila break na munauliwa. Hakuna 10 bila break hapa. Hapa hakuna 10 bila break. Next month watu wote wataingia hapa, watakuwa tu opposition. Hawezi kuwa una support hii government na unalala njaa. Hawezi kuwa una support hii government school fee na kushinda kulipa. Then wewe ni Ruto 10 bila break. Kuna mtoto wa Ruto unaonaga kwa street. Kuna mtoto wa Sakaja unaonaga kwa street. Kuna mtoto wa Raila unaonaga kwa street ama ya Uhuru Kenyatta. Ni nini tu magoons? Eti wewe ni mtoto ya mtu unaitwa goon. Bwana nyinyi mko na shida. Eti Ken wewe ni goon. Na wewe ni binadamu unatembea na mguu, umesoma unaitwa goon. Mtoto wa Raila saa hiyo anakunywa yogurt polepole akiweka mguu hivi. Anakuangalia venye goon anafanyia babake kazi. Lazima mchanuke nyinyi. Lazima mchanuke. Mimi hakuna siku yenye mtu atanitoa, hata kwe ni brother yangu, akwe ni dada yangu, hakuna penye mtu atanitoa eti yenu pige nani, siwezi. Angalia, after kupiga watu na marungu pale nini, pale Nairobi CBD, direction ilikuwa inaangalia wapi? Kibera, Mathare. Uliona mwenye alikuwa anaenda Karen? Hii ni swali nauliza. Kuna mwenye alikuwa anaenda Karen? Therefore lazima mchanuke. Lazima mfungue akili. Babako anafungua news jioni ting kwanza ya Citizen. Wanaona mtoto yake amebeba rungu kubwa.
Mbele imejikunja hivi. Then kesho babaka anakupigia simu, unamwambia dad, kazi bado ni mbaya, lakini jioni nitaona kukutumia kitu. Kwani unangoja uitwe kama goon ndio utumie babako kitu? Fala kabisa. Lazima mchanuke na muache hii mambo ya goon. Hakuna venye unaweza nipiga, mimi ni maskini mwenzako. Tunateseka ni akili. Na Mr. Speaker nakwambia Sakaja. Sakaja wewe ni one term. Sijaiona mwanaume mwenye ako na dimples. Hakunanga mwanaume mwenye ako na dimples. Mwenye ako na dimples ni mwendawazimu ama ni shoga. Wewe unaenda one term kwa sababu wewe ndio unatumia county resources vibaya. Unatumia mavijana za watu vibaya. Na mavijana nyinyi pia mmekubali mtumie, mmeishi kwa nyumba hata kuna choo. Then mnapiga watu na room. Lazima mchanuke. Hii Sakaja anatumia watu. Hii Sakaja. Then ile anapatia Gaucho. Gaucho amejua kupanga magumu. Lazima mchanuke. This time round hakuna mtu atatumika kama goons. Then ma politician wetu wawezi ongea, wawezi tutetea. Wanacheza tu hapo kwa parliament, wawezi. 2027 tuta clear both parliament na senate. Kwanza mimi nitakuwa senator mkali sana, nitakuwa senator mbaya sana. Petition ovyo ovyo, Mr. Speaker, sitakuwa napitisha, sitakuwa na nitagongana hata na speaker kwa sababu kitu Baba Ojwang alifanyiwa. Mr. Speaker, Baba Ojwang amenifail, Mr. Speaker. Amenifail sana, Mr. Speaker.
Order, order, member, tuko kwa mada kama hiyo.
Si ndio mtoto wake aliuliwa, sio ndio kitu mnasema?
Order, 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 order. Hizo order, order.
Nikimalizia nasema hivi. Sawa.
Hiyo utaita media kando upige hiyo.
Haya, wacha nimalizie.
Yes.
Nikimalizia nasema hivi. Kama we ni Mkenya na unataka justice, uache kupewa pesa ndogo ndogo then useme serikali imesimama na wewe. Justice sasa hivi Babu Ojwang akiingiza mfuko hivi anatoa justice na 10,000. Hiyo ndio justice, Mr. Speaker. Asante sana.
Order, order. Order. Before.
Kama ODM official, governor ama as an individual. Juu tunaona saa hii amesha delete the circular that he issued from his wall, from her wall. All alikuwa anafanya juu ya hasira juu bwana yake amefutwa kazi. Na ndio nataka kuambia Wakenya saa hii ndio mjue kwamba the people who are serving this government from the opposition are there because of their self-interest, not because wanawatetea. Mnaona Gladys Wanga jana anacondemn hiyo brutality kwa shauri gani? Juu bwana yake amefutwa kazi. Otherwise bwana yake angefutwa kazi angeongea about that police brutality. Na sasa ameshapewa orders juu pengine sasa wameambiwa, oh, usipotoa hiyo kitu hatuta redeploy bwana yako kwa kazi ingine. Ndio kwa shauri ametoa hiyo kitu kwa wall yake. Another thing nataka kuongea, nilisema kitu moja hapa wakati wa abduction, the government inafuga mnyama yenye itakuja kuikula, na munaona saa hii vitu zina turn up zinakuwa emotional. People are using whatever the government used against their opponent. Mnaona Langat used this position kuchukua Ojwang, kumabduct na kuenda kumuua as an individual, not because he was doing it for the purpose ya kuserve the government. So nataka kuambia hata Sakaja sahi, you see the goons that you are hiring now will turn against you. Mnakumbuka wakati Mungiki ilichukuliwa hapa in 2007 ati ina protect serikali ya Kibaki. Walifanya nini? Walikuja mpaka akaambia polisi, sisi pia tuko na nini, bunduki. Hadi wakaenda wakachapa chief huko kwa Michuki, na serikali ndio ikarealize kumbe tulikuwa tunafuga mnyama yenye itakuja kutukula. Na sasa ukitaka kujua hakuna serikali Kenya, ni kitu ilifanyika jana. How as a country can we allow goons wanachukuliwa, wanatembea in town, wanavunja maduka na polisi wamesimama tena wanawapea escort? As a country, where are we heading? I told you something, loose, His Excellency President Ruto. You have lost your crown. The only thing you are remaining with is the seat that you are sitting as the president. You lost your crown as the king or the president of the Republic of Kenya. Chenye umebaki nayo ni hiyo kiti tu, na hiyo kiti itatoka 2027. Whatever you do, I want to promise you it is going to happen. Hata ununue polisi, hata uweke majeshi. I'm telling you, whatever is going to happen in this country in 2027, you are going to leave that seat. There will be an uprising in all of East Africa. Na ninataka kusema kitu moja. Hakuna ati mtu mtakuja kusema hapa ati the people who are demonstrating are being sponsored by mtu fulani. No. The people are tired. Vijana hawana kazi, vijana hawana kitu ya kufanya, wanaumia. That's why wanaenda kudemonstrate. Si ati wanalipwa, hakuna mtu analipwa kuenda kwa street.
Piga swali. Swali.
Wenye wanalipwa ni wale wa kuenda kudisrupt na kuumiza wengine. Hiyo ndio chenye mimi najua.
Leo nao tunaongea kama leo nao tunaongea kama inanyesha.
So nitakata hapo juu ya mvua, niwachie wenzangu waendelee.
Hakuna mvua. Ah, tulia, tulikuwa wewe.
Si ni mvua, mvua.
Ni mvua. So ni mvua unachukua mic.
Lazima tuongee hata inyeshe mpaka kesho.
Haya, mimi naitwa Engineer Kevin.
Engineer Kevin.
Most player. Usipake kama unaongea. Unajua mimi na support serikali.
Na hakuna cha kuchukua mtu, hakuna live kwa bunge.
Na umalize.
Na mimi
Basi nilisikia kuna mtu anachukua.
Hakuna live hapa.
Live ni nini? Media okay.
most
Hakuna live.
Ah, hiyo tutaongelea
boy inakuwa naongea haraka haraka baadaye.
Ile ya TikTok kuna umama sana, mtu
Moshi, tulia. Tulia, tulia, tulia.
Live hakuna.
tunashikwa hapa.
Mimi nataka niseme hivi, wacha nianze. Mimi ndio engineer. Ile support wa serikali kubwa zaidi. Na mimi kama engineer na support ile rungu ilikuwa town. Na support hiyo 100%. Na next time 25 ndio bado rungu itakuwa mingi zaidi. Because tumewazoea zaidi, nyinyi ndio mnaharibu Kenya. Sisi kama serikali hatutabembeleza raundi. Nyinyi ndio wezi, mlikuwa na bomoa manyumba za watu na kuiba malaptops na kuiba viti za watu.
Kawala.
25 tutakuwa kwa kila mlango na rungu kubwa jayo na Kenya hii.
Wanaita kumzini.
So mimi nashangaa hata wengine wanakuja wanapiga kifua hapa ati Ruto alifanya vibaya. Mimi nakataa hiyo kitu pekee yake polisi walifanya kupiga watu risasi. Polisi usijaribu kupiga wananchi wale kwa innocent risasi. Tumia tear gas kupigia watu. Usitumie risasi kuua watu because hawa tunaua ni Wakenya. Hiyo tumekataa kama serikali, na wale walifanya hiyo kitendo tumeshawashika wako kotini. Hiyo ndio kile watu wanafanya kwa serikali. Lakini mimi kama supporter wa Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto na support ile rungu ilikaa. Hiyo rungu ni mzuri. Na 25 hatutaki kuona mtu yeyote akitembea town ataenda kufanya maandamano. Kenya mzima tuwezi kosa maandamano, ati maandamano iko kwa street moja tu. Street moja ndio wanafanya maandamano, street moja barabara hivi. Luthuli. Lakini Kenya mzima kuna maandamano. Watu wanafanya biashara na nyinyi mnaharibu biashara ya watu. Mimi nataka niseme hapa, mimi kama serikali ya William Samoei Ruto, nataka niseme hapa, Ruto lazima aende miaka 10.
Wa ule tunapatana naye kama hii police post, brother, unaniita mwizi, unaita kiongozi mwizi, na wewe ulinichagua unaniita mwizi. Nashangaa sana hapana mzae. Okay, tunaongea about
Order, order. Amesema hajakuita mwizi. Amesema hiyo kofia inafanya unakaa kama mwizi. Leta statement ya kutusia. Hajakuita mwizi.
okay, tunaongea about maaskari wanaosumbua raia wetu. Kwa serikali yetu ya Kenya kuna askari wazuri, kuna askari wengine wanatusumbua sana. Mbona jeshi itusumbuangi? Jeshi hakuna siku tushaipatana na jeshi anapiga vijana wetu marisasi mtaani, lakini askari constables hao wa kawaida hao wanatusumbua sana, wanachukuliwanga tu kwa kijiji, miezi 6 ametoka kiganjo, hajajua sheria, akiletwa kwa raia anaumiza raia. Mimi Kenya mzima nauliza, ni wapi tutakuwa na uhaki itendeke kwa maaskari akishikwa kama huyu mwenye aliua mbunge wetu pale peupe kwa makamera, hatujailetewa huyu mtu. Na mtu akikuja hapa achangia aongee kuhusu hao watu. Mi naomba hivi, vijana wetu mkienda maandamano, mi naomba hivi, tafuteni mwenzenu mzuri mwenye utaenda na yeye, Ukipatana na huyu askari at least ujitetee.
Oda, oda. Oda, member. Umesema unaongelea mambo ya Were.
Nimesema
Were akipigwa risasi. Mwenye alipiga risasi hajashikwa. Are you sure yuko Kenya?
wale wanashikwa ni wale kulingana na mimi ni innocent.
O, kulingana na wewe wale wenye walishikwa sawa sawa.
Okay. Nimemalizana wewe.
Sawa sawa, endelea.
Okay, sasa mi naomba hivi, vijana mkienda maandamano, tafadhali tafuta mwenzenu mwenye utatoa, at least huyu askari atoroke, ndio mdhibitishie Wakenya kweli mko ready, mtang'ang'ana na huyu jamaa 2027. Mfano, tafuteni bulletproof, tafute helmet mzuri, wakikuja na rungu wakikupiga ile kichwa yako at least iwezi umia na mambo ingine ndani, tafadhali vijana. Lakini mkienda hivyo bado mkienda hivyo, haja jamaa watawalima tu, watakuwa wanawalima tu hapo hapo tu, unalima unabaki. Sasa angalia, mtu ameamka asubuhi, anaenda kutafutia familia yake chakula, anawekwa risasi. Hiyo nimemaliza nao. About Kenya economy imehepa imeenda China. Ya kwanza, my friend, hata kama wewe unauza sukuma pale, upate jirani yako pale naye anakuja kuuza hiyo sukuma kama hiyo yako na anauza sana, utasikia wivu. So Ruto kuchukua hii
Oda, oda, oda. Huyu ni Mluya wa Bungoma, hawezi maliza hiyo. Oda, oda.
kwa nini Kenya tumekuwa shida ya USA na China? Okay, USA they are superpowers here duniani, tunajua, si ndio? Kuna kitu wanapatanga hapa Kenya na vile China wamekuja, tunajua China wanaweza gundua watuelekeze, so wanasikia uchungu vile Ruto alifanya kupeleka huko. Kuna raw material USA uanga wanakuja wanabeba wanapeleka kule kutengeneza vitu tofauti tofauti, so hiyo ni wivu wanasikia China washachukua. So mimi kama ningekuwa the president of this Republic of Kenya, singeenda China, ningebaki tu USA na biashara iendelee, kusikuwe na kila mara movement kama hii yenye inaendelea. Kibaki alifanya hivyo kidogo, lakini Kibaki alikuwa mjanja. Wakati alipata pesa hakuleta corruption, yeye alipewa pesa na akafanya kazi. Ni hayo tu, ni asanteni.
Mr. Speaker, leo niko hapa kukashifu ubinafsi. Wakati mtu anakimbilia mali fulani, ako na ubinafsi katika sekta marafiki wake. Bwana, tuko hapa kwa sababu ya kuendelea kwa uchumi ya nchi yetu. Hatuko hapa kwa sababu ni nani ndiye ataongoza hii Kenya. Hatuko hapa kwa sababu ni familia zetu ndio ziko hapa ndani. Tuko hapa kwa sababu ya vizazi ambazo zinakuja. Kila ambacho kinafanyika Kenya, mimi kama Mkenya mzalendo na kashifu wale vijana wanaenda maandamano wanarusha mawe. Tunakashifu vijana ambao wanaingia na mipini pale town. Tunakashifu wale polisi ambao wanapiga watu marisasi. Bwana, tuko hapa na lazima tuongee ukweli. Hatuko hapa kwa sababu, let me tell you guys that when you go in school, madaktari wao wanasema ya kwamba the blood of human being is made up of two things. It is made up of iron and plasma, that watery substance. The iron, that platelets and the red blood cells, hizo ndio zinafanyia damu inakaa red. Lakini watu wote tuko na hiyo iron na tuko na hiyo plasma. Bwana, hakuna ukabila hapa. Mtu ambaye analeta ukabila anakufukuza hapa ama anakuambia mtu wetu wako hapa anapigwa, twende town tupigane. Hiyo ni kitu ambayo hatutaki bwana. This country Kenya is built on a sovereign state. Sovereign state inamaanisha ya kwamba mwananchi yuko na nguvu. Nataka viongozi wasikize wananchi ambao wanatoa ideas zao. Tuko hapa kwa sababu ya kujengana, tuko hapa kwa sababu ya kuangalia vile tutaendelea kimsingi. Leo hii Kenya yetu inaendelea kuteremka kwa sababu tunapigana. Hatutaki mtu wa Nyanza akuwe ndani ama hatutaki mtu wa Mount Kenya akuwe Nyanza. Ni siku gani mimi niliuliza watu ya kwamba mtu wa Pokomo, mtu wa kule Lamu, mtu wa kule Tana River atapata uongozi lini kama tunaenda hivyo?
Bwana, tuko hapa kwa sababu ya maendeleo na tuko hapa kwa sababu ya kila mmoja apate representation in this government. Kukienda hivyo, tutafukuza watu wote ambao wako katika serikali na tupatie mtu wa Tana River akaweze kuongoza, kwa sababu hiyo ndio watu wataenda town kupiga mawe. Kama uko na umati, basi wache watu wako wakuje waende warushe mawe. Bwana, tuko hapa, tutakupeleka pale kama hauna kikundi kubwa, ndio usikuwa na sauti. Tunataka watu wa represent in a good way, hatutaki watu ambao wanafinyilia wengine. Bwana, tunataka Kenya iendelee. Leo hii niliwaambia ya kwamba these countries of East Africa, na hatutaki wazungu waendelee kuvamia mambo yetu. Watu hao wazungu ndio wanataka sisi tupigane. Tuko hapa with sober minds ya kwamba Waafrika inafaa, we have to decide on ourselves. We have to know what is right and what is wrong. Na mimi nataka kuambia wazungu ya kwamba tutasimama na Waafrika wetu, liwe liwalo, tutasimama na Waafrika wetu. We are going to stand with our own black people and this is not racism. Bwana, hatuendi kucheza na watu. Asanteni sana, na 2027 ikifika, bwana, fukuza hao watu wakora kabisa, waende. Tunataka hiyo bunge ikabadilishwe, wale watu wenye wanapiga kura kwa sababu ya vitu fulani fulani, nataka kuwafukuza. Watu wapate masomo, wapate masomo, watu wapate barabara, watu wapate hospitali. Bwana, sorry, before I finish, last week nilikuwa katika makafani ya kule Kenyatta mochari. Bwana, wakati niliona hizo mili zimepangana, nilienda kutoa my relative. That is the time I realized that death is very painful. Kifo ni kichungu bwana. Wacha kupiga mtoto wa mtu risasi bwana. Hata kama wewe ni polisi, uko na mtoto wako, uko na mama yako, uko na baba yako, siku moja watapatikana bwana. Kila mmoja ni wa maana katika nchi. Watu wafike 2027 na hizo kura zihesabiwe. Asanteni.
Achani bonge history ya jana. Mimi jana nimeona mambo mob nikiwa hiyo town jana. Jana nimeona mambo mob yenye ilikuwa pale. Na wachana tuongee reality kitu yenye ilifanyika jana. Jana maandamano venye ilianza, ilianzia tukiwa nini? Moi Avenue. Tulianzia tukiwa Moi Avenue. But wakati wenye tulikuwa tunaanza maandamano yetu, wakati wenye tulikuwa tunaanza, kwanza tulikuwa wakati wa maombi, tulikuwa tunaomba. Tulikuwa tunaomba tukiambia Saja tu protect. But Kenya niliona na masanse Kenya walitufanyia kitu ya kwanza. Masanse Kenya walifanya, walipiga tear gas katikati ya maombi. Katikati tu ya maombi ikiendelea wakapiga risasi. Hapo ndio kila mtu alienda siaka yake. Hapo kila mtu alienda siaka yake yote. After kwenda siaka bado tukamedi tena. After kumedi tukarudi bado tena pale hivyo bado Moi Avenue. After venye tulirudi kayo nini Moi Avenue tena, after venye tulidismasiwa tukapelekwa kando kando, tukarudi tena pale hivyo bado. Tukarudi tukakuwa kimoja pale hivyo bado. Tukaamua ni one march, kumarch mpaka wapi? Central. Wenye tuliamua ni kwenda mpaka Central. Hata sijui ni nini ilitokea ati magunzi wakatolewa sijui kutoka wapi sasa.
Walitolewa mojo.
Mimi nakuambia kenye ilifanyika hasa tukiwa Grove, asi Grove, tukiwa Uhuru Garden pale hivyo barabara ya Uhuru Highway. Mimi brother, wacha nikuambie, nyaunyo zilianza kutembea kutembea. Nyaunyo ilikuwa kumaliza nyaunyo. Nyaunyo zilikuwa zinatembea. Lakini wachana nimwambie sasa, walicheza game yao fine. Lakini hiyo Central tutafika. Hatutapangwa. Tunasema justice lazima ipatikane. Mulitupiga mkasema pangale mapangale itakuwa bado ni mapangale. Tunaenda hizo mapangale bado. Wenye uliamua hiyo mapangale, Tunakufa na hiyo mapanga le bado. Na Sakaja tuliona mse mwenye ulikuwa unatumia mse mwenzako. Sakaja huyo kijana mwenye ulikuwa unatumia, hata hakuna haja tushinda tukimwongea juu kila mtu anamjua na tunamtafuta na tutammalo sisi. Tutamumalo. Juu ile tabia yenye imefanywa jana town, ulibadilisha mgomo ya majenzi enye ilikuwa vizuri. Mpaka Shakira sitasahau venye alitandikwa. Shakira venye alitandikwa na ndio ni kama alikuwa ndio the target. Shakira was the target because ndo alitandikwa manyaunyo nyingi sana. Mkafanya mpaka Shakira arudi nyumbani. Sijui mlikuwa mmeamua kumumaka ama ni nini. Lakini wachaneni waambie hizo nyaunyo zenye mlilipwa nazo na hiyo 200 hiyo rwabe ama venye ulikuwa unajengwa tenga moja. Hiyo tenga moja zenye mlikuwa mnajengwa mkiwa pale Uhuru Garden. Jua hiyo ndio maisha yako. Jua hiyo ndio maisha yako ya kujinini venye umeamua kuikulia hivyo. Because hii bad government yenye unaendelea kuiweka, hii bad government yenye inakuja kupatia hiyo tenga moja haitakusaidia pahali. Kijana, siku election utakuja bado upatiwe hii tenga moja urudishe hii gava. Bado utakuja upatiwe hii tenga moja. Na unaona venye inaangusha mraia. Wewe unaona venye mraia anaangushwa. Kama jana, angalia mraia mwingine aliangushwa. Na blood moja iko imemalizika. Ile damu haijaacha kusumbua. Ingine ndio hiyo the same way imeangushwa. The same way ingine iliangushwa. Lakini ingekuwa sasa venye huyo msapere ndio ameangushwa hivyo, hakungekuwa mraia ati anatokea. Ndio huyo msapere. Tuachaneni na mambo ya ukabila. Penye imefika hii Kenya ukabila iishe. Mimi ni Mkikuyu lakini inatokea juu ya Mjaka. Mimi ni Msapere na inatokea juu ya Mjaka. Because kitu yenye sisi tulisema kama Gen Z, ukabila imeisha. Ukabila imeisha. Mtu aache kutuletea ukabila. Na leaderless. Juu sisi mpaka leaderless tulikuwa.
Wewe.
Tuliamua kuwa mpaka leaderless. Tumeamua kuwa leaderless. Na mtu asikuja hapa ati kutupanga. Ati venye anatupanga anatuambia sijui venye anataka. Sisi si watu wa kupangwa majenzi. Akina Shakira wachaneni kuwaambia ati hao ni maactivist wanalipwa kutoka ng'ambo. Walipwi. Akina Bill Mwangi walipwi. Hata hao ni kujitolea their own money. Wanajitolea kwa mfuko. Akina Bill Mwangi wajafika kulipwa venye mnaongea. Bill Mwangi ni pesa zao wanajitolea. Akina Shakira wana make daily, daily and daily. Mpaka watu waliamua kujitolea kujiprintia ma-t-shirt wenyewe. Watu waliamua kuprint hizo ma-t-shirt wenyewe kwa wenyewe. Lakini watu mlianza kuongea ati watu ni kulipwa wamelipwa hizo maandamano ya majenzi. Hakuna mtu alikuwa amelipwa. Wenye walikuwa wamelipwa ni hao maguzi. Wakuja walibu biashara za watu na wakule kila mtu.
Na si ni nyinyi.
Mimi tabia yenye niliona jana hata ikuwa kwa mpaka madamu anashikwa.
Honorable wewe nyamaza.
Madamu alikuwa shikwa kia nguvu jana. Walikuwa wanataka kunyajisi madamu. Na mniambia ati hao ni watu wenye ati wanaandamana ati peace. Hata hakuna haja tuongelee mambo yao magumu. Mimi nasema jana ilikuwa ni mapanga le na tunakufa na mapanga le.
Walifaulu.
Wenye waliamua kutuletea mapanga le na tunakufa na mapanga le.
Mapanga leli? Mapanga.
Venye hiyo design ndio tumeamua. Na wacha nikwambie Sakaja, kura zako jua za Kanairo zimeshazega. Venye ulicheza hiyo game. Ulicheza hiyo game zego ukizeganga. Na mnazega na huyu mtu wako anaitwa Ruto. Hatuwanaku nyinyi wote. Na tunaamua 25 it will be Ruto to go. Sio ati ukae.
Atu? Atu?
Hatukunako.
Yaani wao mtambui.
Wachana nikwambia tukunako Ruto. Utakuwa ukizega ukizeganga. Na umedigi hiyo story. Wacha tukwambie ukweli, umeshaidigi na venye ulituletea mapanga le na sisi tunakuja na mapanga le ukizeganga.
Umesikia? Atu.
Kenya ianze kama William Samoei Ruto. Huyu ndio rais tangu aanze kazi next year watu wanaanza campaign na jai lala juu ya stress. Imagine 2027 tunaenda uchaguzi, which means next year kampeni ya urais imeanza na William Samoei Ruto ako na stress zaidi, hajai enjoy hata hii uongozi. Wakati William Samoei Ruto alichaguliwa, maandamano ikakuwa na Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa anaongoza maandamano. After hiyo majenzi wakaingilia. After hiyo Gachagua akakuwa impeached. After hii Gen Z tena ako kwa uwanja. William Samoei Ruto amewahi lala? Hajai lala. Ako na stress. Rais tuko nayo anakonda akinona, anakonda akinona. Sasa hii tukisema Mr. Speaker, tuseme ukweli. Penye Kenya iko sasa hii hakuna mwenye anapitia magumu kama William Samoei Ruto. Mbona mimi nasema hivyo rais? Mbona mimi nasema hivyo? Kitambo mwenye alikuwa opposition alikuwa baba yetu Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga ni ule mwenye alikuwa anaitanga maandamano, anangoja mwaka ishe ndiye tena aite ingine. Na hii opposition ya Gachagua ya kila siku maandamano, kila siku juu ya magari. Nashangaa na Gachagua anatoa pesa wapi? Unajua ile ya Raila ilikuwa inaitwa watu wanakaa hata mwaka mbili tena iitwe. Lakini Gachagua kwa kila siku, hata leo, hata jana, hata juzi, ye maandamano yake ni kila siku. Unajua hata rais mwenyewe anashangaa. Hata rais mwenyewe anashangaa na Gachagua. Na ukiangalia opposition sahihi, Mr. Speaker, mwenye wako kwa opposition, tukianza na Gachagua, umoja mbona hiki inasumbua? Gachagua ameandika maskari wangapi kweli hiyo? Wengi sana. Na wenye Gachagua aliandika ndio saizi viongozi. Natembeya ameandika watu wangapi? Gachagua opposition alianza na DO akakuwa askari. Si ni ukweli? Which means Gachagua anajua kila kitu kulingana na hizi ikiwe risasi ikiwe nini, Gachagua ako sawa kwa security. Na niliona Gachagua amesema alianza kubeba bunduki 1995 na ako na opposition sahihi.
Nasieni mtoto wa Moi.
Ameanza kujilinda 1995 akiwa na bunduki Gachagua. Yeye mwenyewe ndiye alisema. Enda kwa Natembeya. Ako opposition. Si Natembeya alikuwa askari. Natembeya amejua kila kitu. Hawezi tishwa. Angalia Matiang'i. Si alikuwa interior. Sasa opposition. Matiang'i anajua kila kitu kuendana na security yake. Angalia Eugene Wamalwa. Si ako opposition. Anajua kila kitu. So William Samoei Ruto ako na kazi ngumu. Juu wenye ana deal nao wote alikuwa wanajilinda. So mimi nasema hivi, kusema ukweli, vijana wetu wanakufa. Hatuwezi furahia. Vijana wetu wanakufa. Na mimi kitu sijui kama wenye wanaua vijana wetu wako opposition ama wako serikali. Juu watu wa serikali wanajua kila kitu kulingana na safety. Watu wa opposition wanajua kila kitu kulingana na safety. Kwa sasa hivi sasa bado hatujui vijana wetu wanauawa na opposition ama wanauawa na askari. Juu hao watu wote wanajua kutumia risasi. Hao watu wote wanaandika vijana yao kazi. Mimi kitu naambia hii watu hivi, kusema tu ukweli, watu wa Nyanza, sisi kama Wajaluo tunasema tunaenjoy hii serikali na tuenjoy serikali. Tusemane ukweli, sisi ndio tunaenjoy serikali. Na one month ago MP yetu amepigwa na bunduki, Ong'ondo Were ameuawa, na mnasema mnaenjoy serikali, mnaenjoy serikali. Na hapa 2 weeks ago Albert Ojwang walikuwa wanasema amegeuka kondoo, anapiga ukuta. Kwa hii serikali tunaenjoy. Wanasema kijana yetu amegeuka kondoo, anachukua hapo unapiga ukuta, yaani amegeuka usiku wa manane hapo sasa hivi. Huyu ni kijana yetu, 2 weeks hajazikwa, na tunasema tunaenjoy serikali, tunaenjoy serikali. Jana kijana yetu amepigwa wapi? Risasi. Hata kama hajakufa ako hali hatari sasa hivi. Na sisi tunasema waje sisi pia tuenjoy serikali, tusikae kwa opposition. Mimi naona hata ile wakati tulikuwa opposition hatukuwa tunaoa kama sasa hivi. Tunaomba turudi kwa opposition, tusiuawe hivi. Wakati tulikuwa opposition wala hatukuwa tunauawa hivi. Na ukitaka kujua hii, tulikuwa tumedanganya, tumepewa kazi. Bibi ya Wanga, bwana ya Wanga akapewa kazi, ashafukuta kazi sasa hivi. Tuna enjoy serikali, mnasema mna enjoy serikali. Sisi tunaandikwa tukitolewa, tunaandikwa tukivutwa. So mimi sasa spika, mimi nasema hii, mimi naomba majamaa, najua kwenda kwa barabara si solution, lakini kitu tunapitia kama vijana ni ngumu. Mimi naambia juu mimi pia najua naweza shikwa niambiwe nimepiga ukuta, Wanawezana na mimi. So mimi Mr. Speaker, unasikia siasa inapiga. Natetea serikali kidogo lakini niko opposition. So mimi mingi naye mingi niko opposition. Serikali tu ni ile tu ya kulinda maisha yangu. Unaona? Lakini kura yangu ndani ya opposition. So Mr. Speaker, mimi naambia vijana hii nikifinalize.
Sema waambie.
Kwenda kwa barabara si solution. Solution ni tungoje 2027 tupigie mtu wetu kura mwenye tunataka na Ruto akuwe one term president kwa amani. Kwa amani. Lakini kama maybe wewe unapewa kitu kidogo, uende kwa barabara juu ya 500, uende ukufe juu ya 500, wachana nayo. Risasi iko. Tumeona wanapiga. Wewe jipeleke kwa barabara juu ya 500. Wewe ngoja, tumebaki na miaka moja. Kama hutaki Ruto, pigia mwenye anataka kura aende nyumbani. Asante sana Mr. Speaker, God bless you.
Natoka Siaya County, Mr. Speaker. 2027 niko na kazi rahisi sana. Oburu amechoka na amesema ni amekubali niingie tu hapo. So Mr. Speaker, nataka kuenda kwa mada direct. Mimi mwenyewe nilisemanga heri hata nibaki peke yangu kwa hii dunia, lakini nitabaki na ukweli. Nitabaki na ukweli, Mr. Speaker. Mr. Speaker, point number one. Point number one, Ruto kama president, yeye amefail. Asha fail. Kwa sababu hakuna venye unaweza niambia mtu anapigwa risasi point blank daytime, then nothing is being done about it. Hakuna kitu inafanywa kuhusu hiyo jambo. Ule mtu alipigwa risasi daytime na mimi vitu nimesemanga ndio hii vitu inafanyikanga. Polisi mwenye alimpiga risasi mnajua ni kabila gani? Na nilisema hapa, hao ndio watu wanatumiwanga kutumaliza sisi. Wenye walioda Albert kuchukuliwa from Homa Bay to Nairobi, mnajua ni kabila gani? Na mimi hii ndio kitu nawaambia, hakuna venye munasema 10 bila break na munauliwa. Hakuna 10 bila break hapa. Hapa hakuna 10 bila break. Next month watu wote wataingia hapa, watakuwa tu opposition. Hawezi kuwa una support hii government na unalala njaa. Hawezi kuwa una support hii government school fee na kushinda kulipa. Then wewe ni Ruto 10 bila break. Kuna mtoto wa Ruto unaonaga kwa street. Kuna mtoto wa Sakaja unaonaga kwa street. Kuna mtoto wa Raila unaonaga kwa street ama ya Uhuru Kenyatta. Ni nini tu magoons? Eti wewe ni mtoto ya mtu unaitwa goon. Bwana nyinyi mko na shida. Eti Ken wewe ni goon. Na wewe ni binadamu unatembea na mguu, umesoma unaitwa goon. Mtoto wa Raila saa hiyo anakunywa yogurt polepole akiweka mguu hivi. Anakuangalia vile goon anafanyia babake kazi. Lazima mchanuke nyinyi. Lazima mchanuke. Mimi hakuna siku yenye mtu atanitoa, hata kweni brother yangu, akweni dada yangu, hakuna penye mtu atanitoa eti yenu pige nani, siwezi. Galia after kupiga watu na marungu pale nini pale Nairobi CBD direction ilikuwa inaangalia wapi? Kibera, Mathare. Uliona mwenye alikuwa anaenda Karen? Hii ni swali nauliza. Kuna mwenye alikuwa anaenda Karen? Therefore lazima mchanuke, lazima mfungue akili. Babako anafungua news jioni ting kwanza ya Citizen, wanaona mtoto yake amebeba rungu kubwa mbele imejikunja hivi. Then kesho babaka anakupigia simu, unamwambia dad, kazi bado ni mbaya, lakini jioni nitaona kukutumia kitu. Kwani unangoja uitwe kama goon ndio utumie babako kitu? Fala kabisa. Lazima mchanuke na muache hii mambo ya goon. Hakuna venye unaweza nipiga, mimi ni maskini mwenzako. Tunateseka. Mimi sikimbii na gari, natembea na mguu kama wewe. Wewe unanipiga na rungu na shida yenye tuko nayo ni shida moja. Lazima mtumie akili. Na Mr. Speaker nakwambia Sakaja, Sakaja wewe ni one term. Sijaiona mwanaume mwenye ako na dimples. Hakunanga mwanaume mwenye ako na dimples. Mwenye ako na dimples mwenye lazima ama ni shoga.
Wewe unaenda one term kwa sababu wewe ndio unatumia county resources vibaya, unatumia mavijana za watu vibaya, na mavijana nini pia mmekubali mtumiwe vibaya. Unapiga mtu na rungu, unarudi kwa nyumba ya mabati hata hujailipa, unakunia kwa Uhuru Park ndio unatupa, hata kuna choo. Mumeishi kwa nyumba hata kuna choo, then mnapiga watu na rungu. Lazima mchanuke. Hii Sakaja anatumia watu, hii Sakaja, then wewe ndio unatumia watu kama magoons. Sakaja anatoa pesa juu, anaweka hapa chini, anapatia Mosiria, Mosiria anapatia Gaucho, Gaucho amejua kupanga magoons. Lazima mchanuke. This time round hakuna mtu atatumika kama goons. Then mapolitician wetu wawezi ongea, wawezi tutetea, wanacheza tu hapo kwa parliament, wawezi. 2027 tuta clear both parliament na senate. Kwanza mimi nitakuwa senator mkali sana, nitakuwa senator mbaya sana. Petition ovyo ovyo, Mr. Speaker, sitakuwa napitisha, sitakuwa na nitagongana hata na speaker. Nikimalizia Mr. Speaker, Mr. Speaker, nikimalizia saa hii Mkenya, nasikia Wakenya wote wanatamani kukufa kwa sababu kitu Baba Ojwang alifanyiwa. Mr. Speaker, Baba Ojwang amenifail Mr. Speaker. Amenifail sana Mr. Speaker.
Order, order, member, tuko kwa mada kama hiyo.
Si ndio mtoto wake aliuliwa, sio ndio kitu mnasema?
Order, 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 order. Hizo order, order.
Nikimalizia nasema hivi. Sawa.
Hiyo utaita media kando upige hiyo yako.
Haya, wacha nimalizie. Nikimalizia nasema hivi. Kama we ni Mkenya na unataka justice, uache kupewa pesa ndogo ndogo, then useme serikali imesimama na wewe. Justice sahii Babu Ojwang akiingiza mfuko hivi anatoa justice na 10,000. Hiyo ndio justice, Mr. Speaker. Asante sana.
Order, order. Order, before.
Kama ODM official, governor ama as an individual. Juu tunaona saa hii amesha delete the circular that he issued from his wall, from her wall. All alikuwa anafanya juu ya hasira juu bwana yake amefutwa kazi. Na ndio nataka kuambia Wakenya saa hii ndio mjue kwamba the people who are serving this government from the opposition are there because of their self-interest, not because wanawatetea. Mnaona Gladys Wanga jana ana condemn hiyo brutality kwa shauri gani? Juu bwana yake amefutwa kazi. Otherwise bwana yake angefutwa kazi angeongea about that police brutality. Na sasa ameshapewa orders juu pengine sasa wameambiwa, oh, usipotoa hiyo kitu hatuta redeploy bwana yako kwa kazi ingine. Ndio kwa shauri ametoa hiyo kitu kwa wall yake. Another thing nataka kuongea, nilisema kitu moja hapa wakati wa abduction, the government inafuga mnyama yenye itakuja kuikula, na munaona saa hii vitu zina turn up zinakuwa emotional. People are using whatever the government used against their opponents. Mnaona Langat used this position kuchukua Ojwang, kumwabduct na kuenda kumuua as an individual, not because he was doing it for the purpose ya kuserve the government. So nataka kuambia hata Sakaja sahi, you see the goons that you are hiring now will turn against you. Mnakumbuka wakati Mungiki ilichukuliwa hapa in 2007 ati ina protect serikali ya Kibaki. Walifanya nini? Walikuja mpaka akaambia polisi, sisi pia tuko na nini, bunduki. Hadi wakaenda wakachapa chief huko kwa Michuki, na serikali ndio ikarealize kumbe tulikuwa tunafuga mnyama yenye itakuja kutukula. Na sasa ukitaka kujua hakuna serikali Kenya, ni kitu ilifanyika jana. How as a country can we allow goons wanachukuliwa, wanatembea in town, wanavunja maduka na polisi wamesimama tena wanawapea escort? As a country, where are we heading? I told you something, Mr. His Excellency President Ruto. You have lost your crown. The only thing you are remaining with is the seat that you are sitting as the president. You lost your crown as the king or the president of the Republic of Kenya. Chenye umebaki nayo ni hiyo kiti tu, na hiyo kiti itatoka 2027. Whatever you do, I want to promise you, it is going to happen. Hata ununue polisi, hata uweke majeshi, I'm telling you, whatever is going to happen in this country in 2027, You are going to leave that seat. There will be an uprising in all of East Africa. Na ninataka kusema kitu moja. Hakuna ati mtu mtakuja kusema hapa ati the people who are demonstrating are being sponsored by mtu fulani. No. The people are tired. Vijana hawana kazi, vijana hawana kitu ya kufanya, wanaumia. That's why wanaenda kudemonstrate. Si ati wanalipwa, hakuna mtu analipwa kwenda kwa street.
Piga swali. Swali.
Wenye wanalipwa ni wale wa kuenda kudisrupt na kuumiza wengine. Hiyo ndio chenye mimi najua.
Leo na tunaongea kama leo na tunaongea kama inanyesha.
So nitakata hapo juu ya mvua na niwachie wenzangu waendelee.
Hakuna mvua. Ah, tulia, tulikuwa wewe.
Si ni mvua, mvua.
Wewe.
Kuna mvua.
Ni mvua. So ni mvua unachukua mic.
Lazima tuongee hata inyeshe mpaka kesho.
Haya, mimi naitwa Engineer Kevin.
Engineer Kevin
Most player. Sasa kama unaongea. Unajua mimi na support serikali.
na hakuna cha kuchukua mtu, hakuna live kwa bunge.
Na umereje?
Na mimi
Basi nilisikia kuna mtu anachukua.
Hakuna live hapa.
Ah, live ni nini? Media again.
most
Hakuna live.
Ah, hiyo tutaongelea
boy inakuwa naongea haraka haraka msikie.
Hiyo ya TikTok kuna umama sana, mtu
Moshi. Tulia, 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 tulia.
Live hakuna.
tunashikwa hapa.
Mimi nataka niseme hivi, wacha nianze. Mimi ndio engineer. Ile support wa serikali kubwa zaidi. Na mimi kama engineer na support ile rungu ilikuwa town. Na support hiyo 100%. Na next time 25 ndio bado rungu itakuwa mingi zaidi. Because tumewazoea zaidi, nyinyi ndio mnaharibu Kenya. Sisi kama serikali hatutabembeleza raundi. Nyinyi ndio wezi, mlikuwa na bomoa manyumba za watu na kuiba malaptops na kuiba viti za watu.
Kawala.
25 tutakuwa kwa kila mlango na rungu kubwa jayo na Kenya hii.
Wanaita kunzini.
So mimi nashangaa ati wengine wanakuja wanapiga kifua hapa ati Ruto alifanya vibaya. Mimi nakataa hiyo kitu peke yake polisi walifanya kupiga watu risasi.
Sawa, enda.
Polisi usijaribu kupiga wananchi wale kwa innocent risasi. Tumia tear gas kupigia watu. Usitumie risasi kuua watu because hawa tunaua ni Wakenya. Hiyo tumekataa kama serikali, na wale walifanya hiyo kitendo tumeshawashika wako kotini. Hiyo ndio kile watu wanafanya kwa serikali. Lakini mimi kama supporter wa Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto na support ile rungu ilikaa. Hiyo rungu ni mzuri. Na 25 hatutaki kuona mtu yoyote akitembea town ataenda kufanya maandamano. Kenya mzima hatuwezi kosa maandamano, ati maandamano iko kwa street moja tu. Street moja ndio mnafanya maandamano, street moja barabara hivi. Luthuli. Lakini Kenya mzima kuna maandamano. Watu wanafanya biashara na nyinyi mnaharibu biashara ya watu. Mimi nataka niseme hapa, mimi kama serikali ya William Samoei Ruto, nataka niseme hapa, Ruto lazima aende miaka 10.
Wa ule tunapatana naye kama hii police post. Brother, unaniita mwizi, unaita kiongozi mwizi, na wewe ulinichagua unaniita mwizi. Nashangaa sana hapana mzae. Okay, tunaongea about.
Order, order. Amesema hajakuita mwizi. Amesema hiyo kofia inafanya unakaa sawa pia. Leta statement ya kutumia.